Kujua jinsi ya kuteka baraka za Mungu kupitia mtumishi wake. Baraka za Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ni dhana ya kiroho inayojifunua na kujipambanua kwa mwamini, kufanya jambo la kuaminika na kumtendea mema mtumishi wa Mungu, na kisha Mungu kutamka baraka na kuachilia baraka kwa huyo mwamini. Kwa hiyo moja ya kanuni ya baraka za Mungu kuja kwako ni kupitia mtumishi wake uliyepewa na Mungu. Kwa unahitaji kutambua moja, nini wito wake. Kama haujajua wito wangu, hautapata ladha ya mimi kukutumikia. Madhabahu haisemeshwi na watu wote ikawafahamu. Kuna mtu ambaye akiisemesha madhabahu kulingana na agano aliyopewa na Mungu, madhabahu ina tabia ya kuitika na kuwajibu watu majibu yao.
Amen.
Ndio maana ni makosa sana mchungaji kuambia washirika wanaweza wakatamkiwa baraka na kila mtu. Hapana, haipo hiyo. Baraka za mwamini hazitamkwi na shemasi. Baraka za mwamini hazitamkwi na kiongozi wa vijana. Baraka za mwamini zinatamkwa na mbeba maono, zinatamkwa na kuhani mkuu wa madhabahu. Na utafanya makosa makubwa. Moja ya vitu ambavyo vimewashika watu ni hivi. Kuna watu wengi, nitazame. Kuna watu wengi mumezaliwa kwenye familia za kiroho ambazo mchungaji anajulikana kama mchungaji wenu. Ndio maana kuna jamii za watu wao kukorofishana mchungaji ni kawaida kwao, na wanajipongeza, na anakorofisha mchungaji kabisa, na anakuwa na ujasiri kabisa. Kwa nini? Alizaliwa, toka amezaliwa anajua mchungaji ni mtumishi wa kanisa. Church, mchungaji sio mtumishi wa kanisa. Mchungaji ni wakili wa Mungu, wa asili za Mungu kwa ajili yako.
Amina. Amen.
Unapoanza kutambua hivyo, ndivyo ambavyo unaanza kuona baraka za Mungu hata asipokutamkia baraka. Muunganiko wa kimungu ni muhimu sana kwa wana wa Mungu wanaotaka kufika mbali. Dakika hiyo, wanaotaka kuwa na kesho kubwa kiroho na kimwili. Unapotamani kuwa na kesho kubwa kiroho na kimwili, lazima uwe na discipline ya hali ya juu kuhusu habari ya muunganiko wako wa kiungu baina yako wewe na mtumishi wa Mungu uliyepewa. Watu wanaotaka udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yao